Sawa, Ambokile, tuzungumzie mchezo wa kesho ambapo Simba anaenda kukutana na Ken Gold.
Yeah, ni mechi ya ligi kuu. Sitaki kuamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa Simba. Ninaiona ni mechi ambayo Simba licha ya kuwa anatakiwa kuwa na umakini mkubwa, lakini ni mechi ambayo Simba anakwenda kutimiza utaratibu wa kikanuni kwamba lazima wakacheze, na hii ni kulingana na mazingira halisi ya kikosi cha Ken Gold. Ken Gold wana kazi ya kuprove hiki ambacho nachokisema, kwa maana kwamba kuprove wrong, kwamba AMBOKILEE umetuchukulia poa na hatimaye tumeifunga Simba. Lakini so far naamini kabisa kwamba Simba inakwenda kulipua bomu mochwari kesho Mwenge. Yes. Hali ya mgonjwa ni mbaya sana Ken Gold. Kwa hiyo sitaki kumung'unya maneno, lakini ushahidi wa hii game natamani Ken Gold waje wani prove wrong mimi kwamba AMBOKILEE wewe sio mtu wa mpira, sisi tunaifunga Simba na tumeshaifunga Simba, tumeondoka na alama tatu muhimu. Lakini vinginevyo naona kabisa kwamba Simba inakwenda kulipua bomu mochwari. Yes.
Unafikiri mchezo utakuwa ni mwepesi sana kwa Fadlu?
Yeah, naona ni mechi ambayo ni nyepesi sana kwa Simba Sports Club kwa sababu najaribu kuangalia quality na class ya wachezaji. Ukitazama ubora wa Ken Gold ni timu ambayo ishajifia. Yaani tofauti na kwa wenzetu kwamba leo uone Ipswich Town inakwenda kuikomalia Man City. Sawa, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa siku watu wamekuwa na form na quality imekuja juu. Lakini kiuhalisia kwa timu kama zetu hizi Tanzania, unaona kabisa kwamba Ken Gold kesho ninaiona inakwenda kuiongezea alama Simba Sports Club.
Unataka kusema nani Ken Gold ni vibonde
Yeah, ni timu mbovu, nilisema tangu mwanzo. Nilisema moja kati ya timu mbovu Tanzania msimu huu wa ligi kuu ni Ken Gold. Na hata viongozi wao niliwaambia kwamba hii ni timu mbovu. Kwa hiyo naiona kesho Simba inakwenda kulipua bomu mochwari. Yaani Simba inaenda kuongeza idadi ya alama tatu muhimu kabisa. Yaani sio ni maajabu, yaani kesho Ken Gold wakiifunga Simba. Kama Simba ikifungwa na Ken Gold haifuzu robo finali.
ikifungwa.
Yaani ikifungwa na Ken Gold kesho robo finali haifuzu kombe la shirikisho. Kama ikifungwa. Mimi nakwambia kama Simba ikifungwa na Ken Gold Mwenge hapa ligi kuu Tanzania bara robo finali haifuzu.
Yeah. Simba hiyo.
Haifuzu.
Sasa kocha Ken Gold afanye nini ili hicho anachokisema kiweze kukamilika kuifunga Simba?
Nadhani hana cha kufanya kwa sababu timu mbovu. Na mpaka dakika hii sijaona kwamba amekwenda kufanya maboresho ya usajili wa dirisha dogo, kwamba amekwenda kuongeza watu wa maana. Yeah, yani kesho kwa Ken Gold kushinda ni maajabu, lakini asilimia kubwa naipa Simba. Ni mechi ambayo wala haihitaji ufundi kuzungumza, wala haihitaji mbinu, hapana. Maana wale kivyovyote kwa namna ambavyo alivyo na play style ya Simba, wakishaona umekaa nyuma ya mpira kwa asilimia kubwa, hasa kwa timu za nyumbani, wanapiga pasi nyingi kwenye eneo lao kukutamanisha uje. Wakipiga pasi nyingi usitafunguka, wanakwenda kupasuka. Kwa maana nasema ni mechi ambayo Simba inakwenda kulipa bomu mochwari, lakini Simba ifungwa na Ken Gold hii mechi ya Mwenge hapa KMC, si ndio? Robo finali kufuzu itakuwa ngumu. Yeah, itakuwa ni aibu ya mwaka.
So pale wana Simba wanaenda pale wanaenda na kauli mbiu yao moja tu kwamba wanaenda kuchukua pointi zao wanaondoka.
Ndio nakwambiaje? Kwa nature ya ligi yetu mwili wa bouncer. Yaani umejaa juu, ndio Simba na Yanga wako juu na Azam. Huku chini kwingine huku hovyo kabisa, si ndio? Naona kabisa kwamba Ken Gold kesho salama yake imepungua sana goli mbili. Imepungua sana tena hapo Simba imekosa goli zaidi ya 6. Yaani ikipungua sana Simba kesho imekosa goli 6, wamepachika goli 2. Lakini naona kabisa, nasema Simba kama ikishinda goli 2 kwenye mechi dhidi ya Ken Gold itakuwa imekosa goli zaidi ya 6 au 8.
Sita.
Na hii ni kutokana na performance ya Ken Gold, ubovu wa ile timu. Ile she, timu ya Ken Gold ni timu mbovu she. Ken Gold ni timu mbovu sana ligi kuu Tanzania bara. Yaani mpaka mimi mwenyewe kama chuma cha Mjerumani najiuliza, hivi ligi kuu imefuata nini?
Ken Gold.
Ken Gold imefuata nini?
Si wachezaji ambao wapo wazuri pale.
Hakuna. Ina wachezaji wazuri lakini ina wachezaji ambao, yani ina wachezaji wazuri ambao sio bora. Na ndio maana inafungwa kila siku. Sasa mchezaji mzuri ambaye umsikilizie kama Homa Degedege. Bwana kaamka leo fresh kwa neema lakini atamka kwenye maji huyo. Ndio alivyo Ken Gold. Kwa hiyo mechi ya Simba ninavyoiona na Ken Gold, she, yani Simba inakusukuma mlevi tu kwenye shimo. Haihitaji ufundi. Hakuna mwanachama wa Simba sasa hivi ambaye anaamini kwamba kesho Simba inakwenda kukutana na ugumu, sio kweli. Ule ugumu ambao ulikutana nao Yanga Mbeya, si ndio? Tofauti na ambao utakao nao na ni Simba na Ken Gold. Ninaona kabisa ni mechi nyepesi, imesha mapema.
Labda Simba wao waamue kunivua nguo chuma cha Mjerumani.
Wanaweza.
Yani Simba labda waamue kunifedhesha.
Inawezekana.
Kunitia aibu. Yani Simba wakiamua kunitia aibu kwenye hiyo mechi sawa. Lakini kwa mimi ninavyoona ni mechi ambayo inahitaji uzungumze mambo mengi isha. She, Ken Gold wewe unamfunga. Yani Ken Gold inaifunga timu gani? Hii ndio timu pekee ambayo imeruhusu goli nyingi. Ni timu pekee ambayo imefungwa mechi zote. Haya wewe, yani ikafungwa na yani ndio ikaifunge Simba. Labda kwa sababu Mungu yupo. Lakini kiuhalisia hapana.
Sasa Patrick Sowah aende na mbinu zake alizocheza kwenye mechi hii ya mwisho ya Funk City.
Mechi ya Ken Gold na Simba, si ndio? Wahitaji mambo mengi. Kelele za washabiki wa Simba tu zile KMC, zile kelele tu zile zishawamaliza Ken Gold.
Kwa hiyo unasema KS na wamaliza.
Zinawamaliza. Kwa Simba hii. Simba isitegemee kama itafungwa na Ken Gold. Hii Simba itakusanya pointi mdogo mdogo hivi hivi.
Kwako hiyo.
Ligi kuu mdogo mdogo hivi hivi. Kama akija kuongeza majembe mengine ambayo ni bora, gari itawaka zaidi. Lakini sio kwa Ken Gold. Itakuwa ni aibu ya mwaka. Ni aibu ya mwaka she. Ufungwe na timu mbovu kama ile.
Sasa matokeo uwezo ukaelewa.
Hakuna. Yaani kuna vitu havihitaji maelezo mengi. Yaani sasa unakuja kuniambia Yanga enda kuchukua ubingwa wa Afrika. Wewe siko sawa sawa.
Kwa inawezekana.
Yaani Yanga ikachukua ubingwa wa Afrika, ligi ya mabingwa. Subutu yako.
Inawezekana.
Haiwezi, haiwezi. Kwa sababu ukiangalia timu zote ambazo ziko ligi ya mabingwa hazichezi kama Yanga. Wewe ukitaka ujue ligi ya mabingwa, muwe mnaangalia mechi za wenzenu. Unajua shida ya nchi yetu, watu mahaba na timu zao. Mechi za wenzao hawaangalii. Wanakuja kuwajua kisha kutana Benjamin Mkapa. Ha, halo ndio maana tumepigwa. Wale Al Hilal wako huko wanacheza ligi ya watu huko. Si ndio? Watu hata kuangalia hamna. Wamekuja na picha ile ile Al Hilal ambayo ilicheza na Simba mechi ya kirafiki KMC. Wewe tumia akili. Mwe mnaangalia hivyo. Naimiza Watanzania, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wao wanaangalia mechi zote, sio kwa sababu Simba au Yanga zinacheza tu. Zikiondolea mmesusa, mnasema TV hamuangalie. Acheni hiyo ushamba, angalieni mechi za wenzenu. Wewe umeona mechi ya Esperance na Pyramid?
Ile sikuitazama ile mbili.
Yanga anatoka ile mechi. Muulize kitu mkuta Mayele kwenye ile game. Ndio nakwambia wewe, Yanga mechi ya Pyramid na Esperance, Yanga anatoka ile game.
Itakuwa ngumu hiyo.
Tuulizane hapa. Haya, mechi ya ASEC Mimosas na Usma, Simba anatoka ile game.
Wale
Yaani sema knockout ngumi jiwe robo finali Usma na Simba.
hiyo kabisa hiyo.
Anafungwa ngapi hapa Simba? Hujue kuna Mwarabu kweli, kuna Mwarabu wa Kilosa. Yaani kuna Mwarabu kweli afu kuna Mwarabu wa Kilosa. Hawa Waarabu wamecheza nao Simba mara mbili mfululizo. Hawa Waarabu wa Kilosa hawa.
Sababu Kirosa.
Wa Kilosa. Mwarabu kweli kwenye mechi ya maamuzi umfunge hapa da.
Kama nani?
Wewe weka hata saa 4, saa 4, saa 7 mchana weka hapa. Si ndio? Si wana Zamalek wale watie hapo saa 7 mchana chui.
Sasa Mwarabu kweli kama yupi? Mwarabu kweli kama yupi?
Ndio hao Zamalek wa mabingwa hao, Zamalek Esperance hao, Berkane, hao ndo Waarabu kweli hao.
Wao unasema wakiwekwa Simba.
Ahli, Al Hilali, Waarabu kweli hao. Lakini hao Waarabu wa Kilosa kina Mabululu hawa, labda kitu mle. Mimi ninachokwambia kuna Mwarabu kweli, kuna Mwarabu wa Kilosa. Hawa Waarabu wa Kilosa hawa. Walicheza na Simba, Waarabu wa Kilosa hao. Mimi ninachokwambia Mwarabu kweli, ndio maana nakwambiaje? Game kweli. Yaani ukitaka ujue uipime timu yako ina kiwango cha aina gani kwenye knockout stage.
Sasa
Unaweza kucheza robo finali? Ndio maana nikasema umeona level Yanga waliokuwa nayo, fomu yao. Umeona mziki wa Pyramid, umeona na Esperance. Anashindaje Yanga pale? Tulizane ule ukweli.
kwa ngumu hiyo.
Hawezi kushinda.
Sasa hiyo imekaa.
Hawezi kushinda. Hawezi kushinda. Amini ninachokwambia. Kwa hiyo nafikiri mara zote Simba inaishia robo finali kwa sababu gani? Inakutana na watu kweli. Yaani ukutana kama ukutana Mwafrika, Mwafrika kweli, Mwarabu, Mwarabu kweli, sio Akilosa. Ndio maana Simba inafeli. Robo finali kukutana na watu wa maana. Ngumi jiwe. Pigwa wasalimie. Ndicho kinachoendelea.
Sasa makocha wawili Fadlu na kocha wa Ken Gold wafanye kitu gani hayo mechi wakiingia waingie na kauli yao ipi yani?
Ni kwa kinachoonekana sioni kwamba Fadlu ataumiza kichwa sana zaidi ya kuitaka timu yake itumie nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Kumbuka Simba kuna time wanaweza kutengeneza nafasi nyingi afa akatumia chache. Kwa kwenye mechi hii ya Ken Gold na Simba hii KMC Mwenge hapa ndio mechi ya kuongeza gap la magoli. Ndio mechi ya kuongeza gap la pointi. Maana kama uifunge Ken Gold goli 6, Huifungi Ken Gold goli 4, unakuja kuifunga timu gani? Na wauliza tu wa Simba. Yaani Simba kama haifungi Ken Gold katika mechi yao dhidi ya Ken Gold hapa Mwenge, si ndio? Huifungi goli 4, unakuja kushinda wapi? Maana hii ndio mechi ya kupata magoli mengi. Unajua kwenye msafara kuna wasindikizaji ndio hawa Ken Gold. Hali hii ni timu ya kupigwa nyingi tu. Nyingi tu. Yeah.
Sasa tuzungumzie mechi ya Yanga hapo anaenda kukutana na Mashujaa kesho kutwa, baada ya mnyama kucheza anafuatia yeye. Wewe kwako mechi unavyoiona itakuwa ya namna gani?
Yes, naiona Yanga Afrika kwenye hii game ikija tofauti, kwa maana ya kwamba kuutaka mchezo zaidi. Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo kuna muda inacheza kishujaa, lakini naona makosa ambayo waliokuwa nayo yanaweza kuwagharimu kwa kiasi kikubwa, hasa wanapokwenda kukutana na timu kubwa kama Yanga, kwa sababu bado licha ya kwamba kuna muda Mashujaa anakuwa ni wandava, lakini shida kubwa ipo katika eneo zima la kujilinda, kwa maana kwamba defense line yao imekuwa ikifanya makosa sana, na hata kwenye safu nzima ya ushambuliaji wanajitahidi wakina Mgunda, lakini bado naona na wana homa za vipindi. Kuna game hii watafanya vizuri, kuna game hii watafanya vibaya vile vile. Nimekuwa nikishuhudia mechi ya KMC na Mashujaa, unakuja kuona kabisa ni mechi ambayo Mashujaa walideserve kuweza kushinda, au ni mechi ambayo unaona kabisa Mashujaa ilikuwa ina kila sababu ya kufanya pressing ya hali ya juu kuwafanya KMC ambayo na yenyewe ni timu ambayo ungaunga mwana ifanye makosa, lakini unakuja kuona ni mechi ambayo tulishuhudia ni kama mechi ya mazoezi. Sasa kwenye hii game naona kabisa kila timu inakwenda kuchangamka. Sasa timu inapokwenda kuchangamka, maana yake mnakwenda kuzalisha makosa. Ndio changamoto ambayo tuko nayo Tanzania. Yaani timu hizi zinapokutana timu kubwa zinachangamka sana. Katika kuchangamka sana huko huko wanafanya makosa sana. Kwa hiyo natumai tu kwamba ni mechi ambayo naipa advantage kubwa sana Young Africans kuweza kushinda hii game, lakini Yanga wasiende na matokeo mfukoni. Mashujaa huenda akawa shujaa vile vile. Kwa lazima waende kwa tahadhari. Nao wakapunguza makosa. Kumbuka nao Yanga na makosa mengi sana. Lakini naona kabisa watakuwa wamejirekebisha mara baada ya kufungwa ugenini na kupata sare away na kushinda mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Namungo. Naona kabisa sare ambayo wameipata ile Young Africans ya dhidi ya kikosi TP Mazembe, ile furaha ile, wasipokuwa makini Mashujaa huenda ikaendelea KMC. Furaha walioipata Yanga. Sasa unajua Yanga wamefurahi, utafanya unaongoza kundi, kumbe bado anaburuza mkia. Ni pointi moja. Ile furaha ile, Mashujaa wasipokuwa makini, ile furaha itaendelea tena kwao.
Utaumiza.
Furaha walioipata Young Africans, utadhani wanaongoza kundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kumbe wamepata pointi moja na wanaburuza mkia. Mashujaa wasipokuwa makini, ile furaha ile huenda ikaendelea tena kwao wasipokuwa makini. Na wapa tahadhari mapema kabisa, wasipokuwa makini Dube huenda akaendelea na kufunga.
Dube kafunguka.
Sasa kama amefunguka, lakini naona wasipokuwa makini hii mechi Dube huenda akawapasua.